Kuna watu ambao wanakuona Fahyma, obvious kuna watu ambao kipindi kile ambacho ulikuwa huko sawa na Rayvanny, watu walihisi Fahyma angeweza kupotea, Fahyma kwamba anaweza akakosa tena ambassadors, akawapa tena brands, apate matangazo. Ilikuwaje Fahyma ukaweza kumaintain kutoka kwenye ile movement ya kutokuwa sawa na mpenzi wako mpaka kuja kurudisha mahusiano yakawa sawa? Wengi wamekuwa inspired na wewe.
Kwanza mimi sijawahi kutokuwa sawa na mpenzi wangu. Hilo la kwanza.
Ile ilikuwa ni nini, Fahyma?
La pili, sijui mnazungumzia wakati gani, mimi sikumbuki. Labda nilikufa kidogo alafu ndo nimerudi tena. I don't remember anything. La pili, sitaki kuzungumzia sana mambo yangu hivyo, what we have to talk about labda kama hivi vitu ambavyo niko navyo sasa hivi. Yeah, so tena sijui Rayvanny sijui kafanyaje, I don't like.
Unaenda vipi situation ya kuishi na mtu kama Rayvanny?
Kwa sababu ananipenda na mimi ndo niko ndani yao, wengine hawanihusu. Jua.
Fahyma, moja ya couple ambayo inaongelewa sana kwenye mtandao wa kijamii ni kuhusu wewe na Rayvanny. Unaweza kuniambia sasa hivi Fahyma ana stress na mapenzi?
Sijawahi kuwa nazo.
Fahyma sio mtu ambaye anakumbuka sana mambo yaliyopita. Ukitaka kukumbuka kitu kimoja ambacho kilikuumiza sana kwenye mapenzi, utakumbuka kitu gani?
Sijawahi kuumizwa pia.
Vipi wakati ule unapata story kuhusiana na Paula, ilikuwaje moment?
Haijawahi kutokea hiyo moment.
Majibishano yale ya Instagram kati yako na Paula,
Sidhani. Hivi nyinyi mshawahi kuona mimi najibizana na mtu? Sidhani, hamna. Hamna kitu.
wakati ule Paula anaandika Insta stories ambazo ziko frequently na Rayvanny alikuwa akijibu pale. Wewe ulikuwa katika moment gani pale?
Sikumbuki. Labda kama nilikuwa siko Instagram, lakini sikumbuki chochote.
Okay, sawa, naomba nikumbushie kitu moja, kitu ambacho Juma Lokole aliwahi kuapa ni kwamba ikitokea Rayvanny akamuoa Fahyma basi afukuzwe kazi. Kuna chochote ambacho unamprove mtu kama huyu ambaye anazungumza maneno kama haya?
Yeye mwenyewe anajua mimi na Ray tukoje.